Mimi ni chef de village Rubana, napenda kufahamisha gisi mto umegawa mji, umegawa mji hapa hivi. Nasema nyumba ya kwanza hii inafika iko imeanguka kama gisi mnavyoona hapo, na nyumba ya pili iko katikati ya maji, na hii ingine nyumba iko hapa wenyewe na sura ya kuanguka. Nadhani unaona watu gisi wanapita na magodoro wanakimbia kutoka ndani. Hivi mimi mwenyewe niko hapa, niko kumto. Mimi mwenyewe niko hapa, niko kumto. Mimi mwenyewe gisi unaniona hapa, niko kumto kabisa. Unaona gisi watu wanatoa toa vitu, gisi watu wanabeba vitu. Naona niko nyumba, mnaona nyumba gisi ambazo mtu anavyoteremka, ndio gisi unaona gisi watu wanavyokimbia. Ni hatari sana. Naona gisi watu wanavyokimbia. Ni hatari sana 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 sana. Unaona watu gisi wanavyokimbia ama wanahama sehemu nyingine. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Naona gisi watu wanavyokimbia. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari sana, hatari sana. Maki watu hivi wanakimbilia ng'ambo, niko naonesha hii. Nadhani mnaona hivi. Waheshimiwa mnaona. Ni hatari sana Rubana. Huyu anaongea hapa ni chef de village. Ni hatari sana, ni hatari sana, hatari hatari. Ni hatari sana. Nadhani hata hapa unaona hii ni mpira wa bomba. Ni mpira wa bomba hivyo wanapeleka maki vyote vimevunjika vyote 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 vyote. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari, nyumba zimebomoka zote, kubomoka. Nyumba za kutosha zimebomoka. Nyumba zimebomoka kabisa. Hii ni hatari sana. Hii ni hatari, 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 hatari kubwa sana. Njoo Rubana hii. Mwenye anajua Rubana njoo Rubana. Hivi niko natembea ni mumto hivi. Hivi natembea ni mumto. Ona gisi watu wamezubaa. Nadhani watu wenye kujua Rubana, nyumba ya Mzee Mrisho, nyumba ya Kasim Shabani njoo ile unaiona katikati pale, msikiti huu unauona hapa. Msikiti unaona maji yanapita kwa msikiti haya, nyumba imebomoka hizi hapa. Nadhani mnaona ni hatari sana. Unaona hapa ni mto, mnaona mto tu tupu huyu. Nadhani watu njoo mnaona kisi wako hamishoni hivi. Watu wote hivi naona njoo hao wako hamishoni. Watu wanakimbia sasa. Nadhani nyumba unaona zimemalizika. Nadhani mmeona nyumba zimemalizika zote zote kabisa. Hii ni hatari. Nadhani nyumba njoo si mnaziona hapa. Hapa ni baharini pe panapakiliaga boti. Panapakiliaga boti, nyumba zimekwanyuka zote, kuliwa zote, hakuna nyumba kabisa. Ni hatari sana. Hii ni hatari hii sana. Hatari kabisa. Nadhani unaona gisi mji na kamata huyu mji wote umeenda. Ni hatari sana, ni hatari, ni hatari. Ni hatari mzee, ni hatari. Ni hatari, hakuna mwaye kabisa. Huku ni hatari. Ni hatari kabisa. Hivi mto unateremka kabisa. Nadhani hapa ndio boti zinapakiliaga, lakini hakuna mwaye kwa leo. Vitu vile mnaona viko maji vile vinapelekwa, vitu vile vinapelekwa maji vile vinaenda vile. Vinaenda, hakuna mwaye. Wanataka kuogota, wanashindwa kuogota kwa nguvu ya mto. Nadhani huu unaona hapa njoo mto. Mto unateremka, nyumba zote zimeenda, unaona bati njoo hizi unaziona maji. Zingine zishaenda maji hivyo. Zote unaona bati kisa unaziona hapo zinaenda maji hizo. Na mto njoo huyu kabisa, hakuna mwaye. Hakuna mwaye kabisa. Hivi napita hapa ni nyumba hiyo unaiona tafari ya kuchomwa na bati zake njoo zile zimeenda maji. Naona huu ni mto. Mto kabisa umekumba hizi nyumba zote za jirani zote. Maana mto ulikuwa mbali na nyumba, lakini hivi ni hatari, hakuna mwaye. Ni hatari kabisa, hatari kubwa sana.
Hatari kubwa kubwa, hakuna kutoka kule kuvuka huku wakuja kusaidia kutoka Kebero kuja kusaidia kwa hakuna mwae kabisa. Sura ni ngumu, sura ni ngumu kabisa. Nadhani watu waangalia kimbia kimbia na mizigo kama mnavyoona, ni hatari. Nyumba inayopona ndio napokea mizigo ya kutosha sana ya kijiji, ni hatari sana. Huyu anaongea hapa ndio chef de village wa Rubana. Chef de village wa Rubana ndio anaongea hapa, Amadi Kanamazi Pande.